Watazamaji, mashabiki na watazamaji wa NTV ya Mafunzo New Curriculum. Karibuni nyote siku hii ya leo tarehe 26 mwezi ni wa 7 mwaka wa 2020. Ama kweli ninachukua fursa hii, ewe wapenzi wa Kenya na watazamaji mahali popote mlipo, ili niweze kuwajuza mengi kuhusiana na janga hili la COVID ambalo linazidi kutesa kote ulimwenguni. Naam, ningependa nianze kifute hiki kwa kuwapatia takwimu za COVID katika ulimwengu kote ulimwenguni. Walioaga dunia mpaka sasa ni jumla ya watu 15,535,790. Hao ni watu. Ili hali wale ambao wameaga dunia ni jumla ya watu 633,771. Kumbuka hiyo ni katika ulimwengu wote kwa jumla. Na tukigeukia hapa kwetu Kenya ningependa kuwapatia takwimu ifikiapo hiyo jana siku ya Jumamosi tarehe 25, waliokuwa wameambukizwa, maambukizi yote kwa ujumla yalikuwa 16,643. Hao ni watu. Na wale ambao waliponea, wale ambao waliweza kuambukizwa na wakaponea chupu chupu walikuwa idadi ya 7,574. Ili hali kwa bahati mbaya wale walioaga dunia, wale waliofarakana na dunia nao idadi yao ikafika 2,780. Ama kweli janga hili la COVID. Nakumbuka mimi nimeshakwambia kwamba mimi huwa nafanya tembea tembea za hapa mitaani, hasa katika jiji letu la Nairobi. Naam, katika tembea tembea zangu za hapa na pale katika mtaa wetu, nimeona kuna mengi sana ambayo yanazidi kuchangia maambukizi kuongezeka, kwa sababu ukiangalia hizo takwimu, ukijaribu kuangalia na ulinganishi na zile za juma iliyopita, utaona ya kwamba takwimu za wakati huu za wikendi hii zimeenda juu kuliko zile za wakati ule. Nimechunguza na nikapata mambo kadhaa ambayo yanachangia. Kwanza, Wakenya ni kama wametamauka, hawazingatii ushauri ipasavyo. Kwa mfano, nilisema kwamba unapotoka nyumbani ni lazima ujibebee, ukumbuke kujibebea hii barakoa na ujifunike vizuri, ujifunike mdomo hususani unapotangamana na watu. Hali kadhalika nikasema usisahau kujibebea hiki kitakasa mikono, hiki ni muhimu sana. Kwa hivyo Wakenya ni kama wametamauka, na hali kadhalika tunaona mifano ya viongozi wetu ambao ni kama kwamba bado wanazidi kushiriki katika maeneo ya burudani. Tumesikia wengi wameshikwa na wanatiwa na wanashtakiwa kwa kukiuka sheria hizo. Na jameni wa Kenya, sijui sasa tufanye namna gani? Kiongozi wa nchi ametusaidia, ametuarai, kila siku tunaraiwa na hata waziri wa ambaye anahusika na masuala ya afya. Hali kadhalika ukiangalia wengi hawanawi mikono kwa yale maji ambayo yanatiririka. Hali kadhalika kuna ile ilani ya kukaa mbali mita 1.5. Je, kati yetu wa Kenya ni wangapi ambao wanazingatia hilo? Ama kweli pitapita zangu mtaani zimenifundisha mengi sana. Hata wale askari wetu waliokuwa wanashika doria siku hizi wameanza kuchoka, wameanza kutamauka, na wananchi nao wanachukua fursa hiyo ya askari wetu kuchoka ili kujiingiza na kutopea tope tope katika mambo kama haya. Ama kweli wa Kenya ni lazima tubadilike. Juzi juzi nilikuwa nimepitia pale katika mitaa mbalimbali, halikadhalika niangalie, je, mambo ya shughuli mbalimbali za kibiashara zinazidi kunoga. Ukiangalia katika masoko yetu, uuzaji wa bidhaa, matunda na kadhalika, nafaka ndio huo. Lakini ukiangalia jinsi watu wanavyotangamana kule masokoni, manake ni hali ya kutamausha kabisa. Watu hawazingatii katu kabisa silani. Ukienda katika mabaa mahali watu wanabugia tembo, hapo ndipo mambo, hapo ndio mkoko nani kama huo. Jamaa hawazingatii. Majumba ya madanguro, wale kina dada zetu wale makahaba wale wamerudia hali zao za kawaida, ni kana kwamba hakuna chochote cha kuogofya, ni kana kwamba hakuna chochote cha kutisha. Mimi nauliza Wakenya, jameni, huu wote ni ungwana? Kiongozi wa nchi kila siku anaimba na kurudia na kukariri wimbo huo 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 wa Kenya jameni, Wakenya jameni, juzi mkafunguliwa mipaka ili tusiweze kuangamia kwa sababu ya njaa. Ukienda katika vituo vya mabasi, Iwe ni hapa Machakos Country Bus, iwe ni pale chini kwa Railways, iwe ni pale chini sehemu za Tiru, Nyamakima, Ngara na kwingineko. Ama kweli wale wahudumu na wasafiri hawazingatii aslani. Baadhi ya wahudumu na baadhi ya wasafiri hawazingatii ile kanuni ya kukaa mita 1.5. Wanapoingia katika magari yao pale chini hakuna maji ya kunawa ndiposa waweze kuingia katika magari, ili hali pia hawana barakoa. Magari yanasomba, abiria wanasombwa kupita kiasi. Ama kweli ilani pia imetolewa kutotoka usiku. Lakini pita pita jana jioni nilikuwa nimesimama hapo nje kwangu mtaani. Mara nikaona jamaa ameingia tu, tunakaa katika mtaa mmoja. Anaingia majira ya saa 3:30, kama jamani, umetoka wapi? Jamaa anaingia, nikamwambia sasa wewe, serikali inatoa ilani, watu wao nyumbani muda wa saa 3. Jamani unatoka wapi? Jamaa ananiambia hamna, watu bado wanapiga piga. Kwa hivyo hii ilani ya kutotoka usiku jamani si mchezo. Tujaribu kuifuata, imetolewa kuikiwa na nia nzuri. Jamani wa Kenya, jamani wa Kenya tubadilike. Hali kadhalika kanuni za kuzika wafu zapuuzwa katika baadhi ya maeneo ya nchi, hususan katika maeneo ya kule mkoa wa Bonde wapi. Ukienda maeneo ya Kisii kule, ukienda maeneo ya Nyanza kule, kule Migori, askari wanasimama tu kando kujiangalilia sinema ya bure. Jamaa wanazidi kurundikana kwenye matanga, hawazingatii ile sheria ya watu sijui 16 sijui 10 na ngapi. Jamani wa Kenya nauliza, huu ni ungwana? Leo nimesoma gazeti, nakala ya Taifa Leo, nakala ya Nation newspaper. Nimeona serikali hata imeanza kuagiza ile mifuko ya sandarusi ya kuzika watu. Jamani wa Kenya, mnataka tuzikwe? Jamani wa Kenya nauliza, je, huu ni ungwana wa Kenya? Mnataka tuanze kufa kama hizi juu ya kidonda? Ama mnafuata ule msemo unasema hizi kufa juu ya kidonda hamna hasara? Na sana sana tukiangalia katika zile kaunti ambazo ni vitovu vya maradhi haya, hususan ni kaunti hii ambayo nazungumzia, natayarisha hiki kipindi nikiwa Nairobi County, gatuzi ya Nairobi, mumeongoza mkiwa na idadi ya maambukizi yasiyozidi yasiyo chini ya 9,000 na kwenda juu, mkifuatwa na Mombasa County. Lakini siku hizi Mombasa wameanza kulegeza, lakini Kiambu, Kajiado na Machakos wako pale wanakwenda pia kweli kweli. Jamani wa Kenya, tubadilike tuishi. Na tunajaribu kuwapongeza zile gatuzi ambazo mpaka sasa hamna maambukizi ambayo yameripotiwa. Kwa mfano, kuna Baringo kule Kongole, kuna West Pokot Kongole, kuna Samburu Kongole. Sisi wa Kenya tukae kama watu wa hizi kaunti tatu. Kumbuka Kenya kuna kaunti 47, lakini kati ya kaunti hizo zote ni tatu tu ambazo hazijapata hata maambukizi hata moja. Jamani wa Kenya, jamani wa Kenya, mnataka tufungiwe mipaka tena, tuwekewe kiki jambo linaloitwa lockdown? Hiyo kesho mtukufu rais atakuwa na kikao na atazungumza na taifa endapo itawezekana. Na jameni wa Kenya, jameni, sisi sote najua tuko na hamu na gamu ya kutaka kusikia, na mimi na matarajio yangu hakuna yule ambaye angependa kusikia ati tumefungiwa tena mipaka. Jameni wa Kenya, mnataka tuagamie? Mnataka tufe? Mnaona yale yanafanyika kule Ulaya, yale yanafanyika Uingereza, yale yanafanyika Marekani. Tafadhali wa Kenya, tubadilike, tuishi. Asanteni, muwe na wiki njema. Asante.